Takwimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Shinyanga unaongoza kwa unyanyasaji wa kijinsia, mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Ningeomba sana sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi ya Waziri Mkuu waifanye Shinyanga kama kanda maalum kwa ajili ya kutekeleza jambo hili. 59% ya watoto walioko Shinyanga wanaolewa wakiwa chini ya umri wa miaka 18. Na sielewi ni kwa nini serikali imeamua kutumia nguvu yake kwenda kulirudisha nyuma swala la ndoa ya utotoni ambayo limeshaamriwa na mahakama kwamba tuletewe huu mtu badilishe sheria, eti sasa hivi wanaenda kukusanya maoni ya wadau. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inaonyesha namna gani sisi hatuko serious. Mheshimiwa Mwenyekiti, walete sheria hapa tubadilishe, na kama wanadhani kuna utaratibu umekiukwa au umekosewa, tutajadili humu bungeni. Hii ndio jumba la Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu zinaonyesha 44% ya wanawake walioko Shinyanga wananyanyaswa ndani ya ndoa zao. Manyanyaso mengi, ukatili wa kijinsia sasa hivi huko kwenye ndoa, mwanaume anampiga mke wake, anasema yule nikimpelekea kitenge na kanga atakausha, hawezi kwenda kulalamika. Manyanyaso mengi yanatokea ndani ya ndoa. Mimi ningeomba Shinyanga hali ni mbaya. Ndoa za utotoni zimekithiri, mimba za utotoni zimekithiri, unyanyasaji wa kijinsia, na sio wanawake tu. Ripoti iliyotoka mwaka jana, walioripoti unyanyasaji wa kijinsia 42,245 walikuwa ni wanawake na 5,774 walikuwa ni wanaume. Kwa hiyo unyanyasaji uko pande zote mbili. Elimu inatakiwa itolewe pale, lazima tuweke, kuweka dawati la jinsia peke yake Mheshimiwa Mwenyekiti haitoshi. Tuweke awareness kwenye jamii, tutoe elimu na watu wachukuliwe hatua. Mila na desturi mbovu ndo zinafanya wanawake na watoto washindwe kuripoti mambo haya ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kijinsia. Niiombe sana serikali, kama ambavyo kuna baadhi ya maeneo yamewekewa kanda maalum kwa sababu za kiusalama, na Shinyanga iwekewe kanda maalum kwa sababu ya unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu ikitoka Shinyanga inafuata Tabora, ikitoka Tabora wanafuata wenzetu wa mkoa wa Mara. Unyanyasaji wa kijinsia kwa kanda ya Ziwa hali ni mbaya sana, na inachagizwa na mila potofu, utamaduni mbovu, kutokuelewa, ambapo wananchi wengi Mheshimiwa Mwenyekiti bado wako kwenye changamoto. Nakushukuru sana, naunga mkono hoja.